Ni Ijumaa nzuri kabisa tarehe 26 mwezi wa 11 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kusikia ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yakamilisha mawindo ni baada ya kunasa mbinu za Red Arrows ya Zambia. Akizungumza na gazeti hili jijini Dar, kocha msaidizi wa Simba Thierry Hitimana alisema wamefanikiwa kupata video ya mechi kadhaa za wapinzani wao ikiwemo waliowakaribisha klabu Deportivo de Agosto ya Angola kwenye mashindano hayo msimu huu na kupata ushindi wa bao 1-0. Kocha Nabi aichambua Mbeya Kwanza FC. Na habari nyingine nasema Pochettino wasema naweza kujiunga na United. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Pablo aiweka Red Arrows kiganjani kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho hapo siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine nasema Tembo Warriors wasema Morocco watakufa 5. Waamuzi ligi kuu watetwa baada ya kuwa wanaonyesha kufanya mafyongo katika michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara. Bongozozo amzawadia Msuva. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Nay wa Mitego awakaribisha chipukizi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema mashabiki 35,000 kuziona Simba Arrows uwanjani. Mwana FA awapongeza Wakenya kupigania muziki wao. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Aucho akanusha mchongo wa Simba. Sakata la chama lazidi kunoga. Na habari nyingine nasema aliyempiga chupa Payeti kwenda jela miezi 6. Gazeti Uhuru Vijijini Jumaa leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kurekebisha makosa haya. Ni makosa gani hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Jumapili hii wekundu wa Msimbazi watapambana na Red Arrows ya Zambia. Habari nyingine nasema kumekucha kombe la Afrika soka ya walemavu. Kasi ya mabao ligi kuu si mchezo, Yanga ya tisha. Gazeti Sport Tanzania leo linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi kufumua safu ya kiungo ni baada ya kumkosa Bangala. Kamusoko aipa madini Simba kuivaa Red Arrows. Na ndani ya gazeti hili kuna habari inayosema Mbosso kunogesha Miss East Africa. Salah ni rekodi tu UEFA Champions League na Fury awatamani Joshua Usyk. Katika gazeti hili kama kawaida kuna nukuu, na nukuu hii inatoka kwa Billie Jean King. Anasema kuwa bingwa anaogopa kupoteza, pia kila mtu huogopa kushinda. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaanza mbinu za Bayern. Mtunisia afunguka, wapewa sekunde 5 mazoezini. Asema kuwa tunataka mambo yaende kisasa sana, kila kitu kuanzia nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine anasema Pablo aduwaza mastaa Simba, sura mpya kuingia kikosini kulibeba taifa Jumapili. Ni Simba ikishuka dhidi ya Red Arrows hapo Jumapili tarehe 28 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuwania kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Habari nyingine nasema Jobu afunika wote Yanga. Pochettino avutwa Man United. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mamilioni ya GSM yazua utata Simba. Viongozi waibuka waivaa TFF. Mastaa Simba wapewa milioni 300 wawaue wa Zambia, mabosi wahamia kambini kuongeza hamasa. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club ya wawahi Simba kwa Aucho. Mabosi Yanga wawashika pabaya Simba. Simba Sports Club yamhamisha kocha hotelini, yampa nyumba Ushuani. Pablo awaandalia dozi nzito wa Zambia. Na anasema Kigoma kipa amwagiwa upupu mechi ya vurugika. Na hivyo ni vituko huko viwanjani. Na mechi live hapa kuna Arsenal versus Newcastle ni Jumamosi saa 9:30 mchana. Chelsea versus Man United ni Jumapili saa 1:30 usiku. Na hiyo ndio gazeti la Championi leo Ijumaa likiwa na habari hizo kubwa. Tumalizie na gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema wakati Diamond akiongeza askari ulinzi sifuri nyumbani kwa Harmonize. Watu waingia na kutoka kama sokoni, hofu ya tanda usalama wake. Na habari nyingine nasema Muna asema kalio langu limepinda. Fahima Paulo mwisho wa ubishi. Mtangazaji afunga ndoa hospitali. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine asema Zari asema sikurithi chochote kwa mume wangu. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 26 mwezi wa 11 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.